Shukrani sana Esther Mtebe kwa kuweza kutupitisha katika habari za michezo na burudani. Lakini kule kwenye mitandao ya kijamii, basi kama ulivyoweza kusikia, mimi siwezi kuchangia kitu chochote katika swala la kukoga maji ya moto ama ya baridi. Ni chaguo lako wewe mtazamaji wa Channel 10 Plus. Hatuna la ziada, tukutakie usiku mwema na utabiri wa hali ya hewa ndio ambao unakufuata kwa sasa. Bye bye.
Ni matumaini yangu ubuheri wa afya. Ni wasaa mwingine nikukaribishe kufuatilia utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Langu jina ni Desderi Moses. Usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa hali ya ubaridi na ukavu bado inaendelea kushamiri katika maeneo mbalimbali hapa nchini, na kiwango cha chini zaidi cha joto tarajiwa kwenye nyuzi joto 7 katika mkoa wa Njombe ikifuatiwa na nyuzi joto 8 katika mkoa wa Mbeya. Kwa upande wa mifumo ya upepo, kwa upande wa ukanda wa Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Rukwa pamoja na Ziwa Nyasa, upepo wa wastani unaovuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa unatarajiwa. Wakati kwa maeneo ya ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi, upepo mkali unaovuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa unatarajiwa. Na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inatoa angalizo la uwepo wa vipindi vifupi vya upepo mkali na mawimbi makubwa katika maeneo yote ya mwambao wa ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi. Hivyo wananchi na watumiaji wa bahari katika shughuli mbalimbali ikiwemo uvuvi na usafirishaji wanatakiwa kuchukua hatua stahiki ili kujikinga na madhara yanayoweza kujitokeza. Na kwa hapo kesho, ni matarajio yetu kuwa maeneo mengi hapa nchini yanatarajiwa kuwa makavu kwa ujumla, isipokuwa maeneo ya mkoa wa Kagera pamoja na Mara ambapo hali ya mawingu kiasi, mvua inayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua inatarajiwa. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada hadi wakati mwingine, nikutakie usiku mwema.